Naam, mtazamaji, leo kwenye Mwelekeo tuna swali ambalo majibu yake yana mtazamo wa kisaikolojia. Swali linasema, unadhani ni kwa nini watu wanapenda kujilinganisha na watu wengine? Yaani katika maisha ya leo limekuwa kama jambo la kawaida mtu kujilinganisha maisha yake na mtu mwingine. Mwingine anasema mbona maisha yangu ni ya kawaida kuliko mtu yule mwingine, na mwingine anaweza akasema kwamba mbona yule kafanikiwa zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo katika jamii. Sasa unadhani shida iko wapi haswa? Kwa nini watu wanakuwa wanajilinganisha na watu wengine? Nitazungumza na wachungaji waweze kuniambia wanadhani tatizo liko wapi na nini kifanyike.
Naitwa Mchungaji Neema Masawe, ni mratibu wa kitengo cha malezi ya familia Dayosisi ya Kaskazini. Kwa kipindi hiki ambacho tunaishi sasa, tukiangalia kweli watu wengi wanapenda kujilinganisha na watu wengine. Ukifuatilia kwa karibu sana ni kuto kujiamini. Ninazungumza kuto kujiamini nikimaanisha kwamba ile inamjengea mtu kuona kwamba akijilinganisha na mtu fulani ambaye labda amefanikiwa sana kwenye maisha, ataonekana na yeye yuko mahali sahihi. Kwa sababu kubwa ni hiyo ya kuto kujiamini. Sababu ya pili, labda mtu huyo anaweza akawa amekata tamaa kwamba hakuweza kufanikiwa katika maeneo fulani, lakini amemwona mwenzake labda wa rika lake amefanikiwa kwenye maeneo fulani, kwa hiyo anatumia nafasi ile ya kujilinganisha naye na aonekane wako kwenye usawa. Sasa nini kifanyike? Hii tunahitaji jambo la kwanza kwa wale ambao wameshasogea sana, kuendelea kupata semina za kujengewa uwezo wa kujiamini. Na kujiamini wakati ambapo labda kama ni wanafunzi wapate mafunzo sahihi ambayo yatawaelekeza kujiamini. Kama ni vijana wanaojitegemea wapate mafunzo sahihi yatakayowaelekeza kujiamini. Lakini kwa upande wa wazazi, tuwajengee watoto wetu kujiamini. Hata wanapoonyesha mafanikio madogo katika hatua za utoto, tuwapongeze ili waendelee kujenga ile dhana ya kujiamini kwamba kile wanachokifanya wao ni sahihi, si lazima anachofanya mtu mwingine.
Naitwa Mchungaji Fadhili Kiwera, mkuu wa kitengo cha elimu ya Kikristo kilichopo katika idara ya misioni na uinjilisti ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini, lakini pia kaimu mkuu wa idara ya elimu ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Kujilinganisha na wengine ni kusaidiwa kupata elimu ya kujitambua na thamani ya utu, self awareness na value of humanity. Na hili linaweza kufanyika kwa kuwaonyesha kibiblia. Mungu anasema tumuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu kwenye kitabu cha Mwanzo, na aone kwamba kuumbwa tu tayari yeye ni wa pekee na yupo kwa mpango wa Mungu ambao akiusimamia vizuri basi anaweza kufanikiwa pasipo kuangalia mwingine amefanikiwa kiasi gani. Yaani afahamu yeye ana upekee wake na yupo kwa kusudi la Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 na aya ya 36 hili la kila mtu kuwa na upekee wake na kuliishi kusudi la Mungu kama ilivyokuwa kwa Mfalme Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Mungu katika kipindi chake. Kwa hiyo mtu ajue kwamba yeye ni wa pekee na Mungu amemweka kwa kusudi. Ana vipawa vyake, avitambue, avitumie. Ana vipaji vyake, avitambue, avitumie. Lakini eneo la pili ni kuwajengea tabia ya kujiamini, na hapa nafikiri panahitaji mafunzo ya kisaikolojia zaidi. Ajiamini, ajithamini, aone kwamba yeye ni bora hata katika hali aliyonayo bila kujilinganisha na mwingine, na aelewe thamani yake haitegemei kile alicho nacho. Thamani yake inategemea ubinadamu wake na uwezo alio nao. Na mwisho, tuwasaidie wabadili mtazamo wa mafanikio. They have to redefine the success. Anayapimaje mafanikio? Ajue mafanikio yana mchakato pia.
Yule aliyefanikiwa na ukajilinganisha naye, kachunguze alianzaje mpaka akafika hapo alipo. Usimwone mtu amefanikiwa ukafikiri ni tukio la kulala na kuamka ukajikuta katika mafanikio. Wajue yanahusisha bidii, ni mchakato wa muda mrefu, wa kazi ngumu, wa nidhamu, wa uvumilivu, wa kubana matumizi, wa kujiwekea akiba. Mafanikio si jambo linalotokea ghafla. Wafahamu hilo.
Naam, na leo kwenye Mwelekeo tulikuwa tuko na swali hilo. Siku nyingine kwenye Mwelekeo tutakuwa na nini? Zidi kutembelea katika kurasa yetu ili upate kujua kinachoendelea. Naitwa Christian Ale, hii ni Umoja Daima Media.
Umoja Daima Media, usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Umoja Daima Media, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.